Kwa wingi kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni tiba. Mazoezi, wasichukulie mazoezi kama adhabu. Mazoezi ni tiba. Hii ni kwa faida yako sana mazoezi. Kitu kinachotusumbua ni uvivu tu, ni uvivu, lakini jamii inaelewa sana umuhimu wa mazoezi.
Okay. Labda kwa vile watumishi sasa mmejitoa kuanza kufanya mazoezi, unafikiri inaweza ikawa ni chachu ya watu wengine kuanza kuiga na kuingia huku kuweza kukabiliana na maradhi kama haya?
Hakika hii ni chachu, kwa sababu sisi halmashauri ya Kalambo hatukuwa na hii klabu, walianza manispaa, lakini manispaa wakaja wakafanya mshamshi katika halmashauri yetu, na sasa hivi ukifika pale watu wameuya, watu wamehamasika na wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hii inasaidia sana. Tumefanya hapa, tutakwenda sehemu nyingine na tutaendelea kuhamasisha kwa kutumia mtindo huu.
Mzee, nafikiri nyingi umeshazisema. Mazoezi ni afya, mazoezi ni tiba. Sasa hivi serikali baada ya kupambana na magonjwa ya kuambukiza, tuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa Kiingereza communicable diseases and non-communicable diseases. Sasa baada ya hatua kubwa ambayo imepigwa katika magonjwa ya kuambukiza, sasa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yameshika kasi. Tunaposema magonjwa ambayo hayaambukizwi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu ni kama ugonjwa wa kisukari, lakini shinikizo la damu, ni mnapenda kuita BP, matatizo mbalimbali ya moyo ambayo mwishoni yanaweza kupelekea kupata ajali ya kupasuka mishipa ya damu kichwani kwa maana ya stroke. Lakini kikubwa ambacho tunashauriwa katika mazoezi, ama niseme tu mambo ya msingi sana ambayo ni ya hatari katika mwili wa binadamu. Moja ni tabia ya kimaisha, lifestyle. Lifestyle inaunganisha masuala ya ulaji, masuala ya unywaji. Hilo amelizungumza vizuri mzee Ukorowo. Lakini la pili ambalo linafuatia katika hilo ni tunaita body inactivity, mwili usioshughulika. Yaani usiposhughulisha mwili wako unaweza ukapata madhara makubwa, kwa sababu kila unachokula usipokitumia kinakwenda kuhifadhiwa, kinakwenda kuhifadhiwa.
Mazoezi haya, lakini nilikuwa nafanya assessment ya taasisi zote zilizopo ndani ya wilaya zinazoitikia maelekezo ya serikali, lakini pia jeshi la wananchi wako hapa.